Asifiwe. Haleluya. Basi na wasalimu kwa jina la Yesu mchana wa leo. Tumaini ya kwamba sote tuko salama na tumelindwa na damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Pia nataka nishukuru kwa ajili ya nafasi hii mchana wa leo kusimama mbele yenu. Amen. Najua ya kwamba huwa si rahisi, lakini imegharimu mkono wa Bwana ya kwamba tukaweze kushiriki neno la Mungu pamoja. Kwa hivyo namshukuru mchungaji kwa ajili ya kunipa nafasi hii, elders, deacons, nasema tu Bwana awabariki na uongozi wote wa kanisa hili, nasema Mungu awabariki. Amen. Tunaweza kuchukua nafasi zetu pale na tuweze kukaa ili kwamba tukaweze kuangalia neno la Mungu. Basi fungua nami katika kitabu cha Danieli 6 mstari ni wa 4. Amen. Natumaini tuko pale. Nitasoma. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Amen. Ujumbe wangu wa leo ni watapigana nawe lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Habari hizi ambazo nimekuletea ni habari za kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 4, ya kwamba ikafika mahali wakakusanyika maamiri, kwa sababu walikuwa wanataka Mungu atakayemsimamisha akaweze kuabudiwa, wala si Mungu wa kweli. Na kukawa kuna watu ambao walikuwa wameazimia kumwabudu Mungu wa kweli, wala si miungu ile ambayo itawekwa katika ile nchi. Amen. Kwa hivyo Danieli yeye akazimia ya kwamba katika moyo wake yeye atakayemwabudu ni Mungu wa kweli, na akawa ana wenzake ambao wanaenda katika njia moja, Shadrach, Meshach na Abednego. Wao walikuwa wameazimia kuabudu Mungu wa kweli wala sio miungu. Na ikafika mahali ya kwamba waraka ukaandikwa, maamiri Wajemi wakakusanyika wakasema kwamba leo hakuna chochote ambacho kitafanyika katika nchi hii. Yule ambaye tutamwabudu ni wale miungu ambao wataenda kusimamishwa. Na ikafika mahali wakapiga namna zote za ngoma, ikawa ni vinubi, filimbi, ili kwamba watakaozindua ile sanamu ambayo imesimamishwa basi wakapate kuiabudu. Lakini hapa tukampata Danieli ambaye alikuwa ana itikadi tofauti na hawa watu. Yeye aliazimia kumwabudu Mungu wa kweli katika moyo wake. Anasema ya kwamba na liwe liwalo, lakini leo hakuna vile nitasujudu sanamu ambayo mumeisimamisha. La hasha, kwa sababu nimejifunza katika maisha yangu kuabudu Mungu ambaye ni wa kweli. Maana miungu ambayo mnaisimamisha haiwezi kunisaidia, miungu ambayo mmeiweka haiwezi kuniokoa, lakini kwa sababu ndani yangu kuna Mungu wa kweli, basi huyo ndiye ambaye nitamwabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Na akazimia tu hivyo moyoni mwake.
Ya kwamba sitabanduka wala sitaenda mahali popote. Shadrach, Meshach na Abednego walipoitwa kwa mfalme Nebukadneza, wanamwambia kwamba mfalme, amri hii ambayo ameiweka hata hamna haja kukujibu, bali Mungu ambaye tunamwabudu atakapotuokoa atazidi kuitwa Mungu, na hata atakapogeuka asituokoe, jina lake bado hajabadilika, yeye anaitwa Mungu. Wakaandaliwa chakula, wakaambiwa kwamba wapatiwe wale, lakini wao wakasema hatutakula chakula cha mfalme, ila tu tupatie majuma mawili, alafu mtutazame sisi na nyinyi kama ni wakina nani ambao watakuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba baada ya hayo majuma mawili wakaonekana kwamba hao ndio bora kuliko watu wote. Bwana asifiwe. Sasa nimekuletea huu ujumbe ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Sikiza nikwambie mpendwa, waling'ang'ana na Danieli ili kwamba wakaweze kumtoa katika hatima yake. Wakang'ang'ana na wakaona ya kwamba hakuna sababu ambayo tunaweza kuipata isipokuwa ni kwa Mungu wake, maana hapo ndipo ambapo tutakuwa tumegusa moyo wake. Na wakajadiliana, wakaandika waraka, wakampelekea mfalme. Mfalme alipopelekewa akawa na gairi kwa sababu anamhurumia Danieli. Itakuwaje? Maana kuna mambo makuu ambayo yameneneka katika ile nchi ambayo ameyafanya. Leo hii huyu mtu naambiwa ya kwamba waraka umeandikwa ili kwamba kaabudu Mungu mwingine mbali na yule ambaye anamwabudu. Danieli yeye akasema haitawezekana. Na aliposikia kwamba waraka umefika kwa mfalme, Danieli akaondoka, akaingia kwa chumba chake, akajifungia, akafungua madirisha, akawa anamwabudu Bwana, akaendelea kuomba mpaka hawa watu wakasikia kwamba huyo ni Danieli anaomba. Sasa wakati umetimia ya kwamba maana sheria yetu inaenda kutimia na tumepata huyu mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji. Sasa wakaenda kwa mfalme akamwambia, sasa itabidi utie muhuri huu waraka kwa sababu Danieli ndio huyu ambaye anaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Na mfalme akawa anagairi, lakini akafatwa na Waajemi wakamwambia kwamba waraka huu ni lazima uweke saini kwa sababu ni makubaliano yetu sisi. Sasa mfalme akaweka saini. Danieli anachukuliwa, anawekwa katika tundu la simba. Maandiko yananiambia kwamba walipomchukua na kumweka katika tundu la simba, waliona kwamba haijatosha, wakatafuta jiwe wakaweka juu juu ya mdomo ili kwamba asiweze kutokea. Mfalme akamwendea akawa anahuzunika, anamwambia kwamba ee Danieli, Mungu huyu unayemwabudu na akuokoe, maana leo sijui itakuwaje. Pale ndani ya lile tundu la simba Danieli hakuweza kuraruliwa wala hakutoka na dhara lolote. Asubuhi kulipopambazuka, mfalme anaenda kuangalia kama ameliwa ama imekuwaje. Alipoita, Danieli mtu wa Mungu, Danieli anaitika ndani ya tundu la simba, nimekuja kukwambia kwamba watateta na wewe lakini hawatakushinda, watajaribu kila wawezavyo. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli akainuka ndani ya tundu la simba akiwa na ujasiri, anasema ya kwamba katika tundu la simba, simba hakuweza kunirarua, niko salama, niko salama mtumishi wa Mungu. Watateta na wewe katika maisha yako, katika upande wa kazi, watakupigania waone kwamba watakusambaratisha, lakini mchana wa leo nakwambia ya kwamba watateta na maisha yako, watapigana na wewe, watang'ang'ana kila mbinu waone kwamba watafaulu, lakini jua ya kwamba Bwana yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo kutolewa sasa, maandiko anasema kwamba wakachukuliwa wale watu wakatumbukizwa katika lile tundu la simba na wakararuliwa, hakuna aliyebakia hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kama kanisa na Na kuna jamii ambazo zikifika majira fulani wao wanazika. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika mwezi fulani ndani ya mwaka ni kilio kwao, kwa sababu kuna mtu ambaye amewakanyagia, hawataki wasonge mbele. Pale walipo wasalie hapo, wabakie hapo, hakuna kusonga, maana kuna mshami pale ambaye anatatiza maisha yake. Watu wanalia kila mwaka, wanakosa kuelewa ni kitu gani ambacho kinafanyika katika hii jamii. Kuna jamii moja kwetu ya kwamba ilikuwa ikifika mwezi wa 5 kila mwaka watu wanalia, tunaenda kuomboleza pamoja na wao, maana ilikuwa ni itikadi ya hilo boma. Lakini we mtu wa Mungu, nimekuja kukwambia mchana wa leo, watateta na wewe, watakutafuta ili kwamba waweze kukuangamiza, lakini mchana wa leo watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana Mungu wa uzima yuko pamoja nasi akaweze kutuokoa. Sikia tu kutiwa moyo mpendwa, ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu mchana wa leo si kigeugeu, alichosema lazima atakitimiza. Sara akangoja mtoto, miaka imeenda, amekata tamaa, lakini anakumbuka wakati mmoja kuna ahadi ambayo ilikuwa imewekwa, na kwa sababu ilikuwa ni makusudi ya Mungu hakuondoka katika makusudi, bali akangojea. Na maandiko yanasema ya kwamba ikafika majira ya kwamba Abrahamu alikuwa amekaa chini ya mwaloni. Alipoangalia mbele, anaona ya kwamba watu watatu wanakuja mbele yake, akawakimbilia, akaenda kuwalaki. Kisha baada ya kuwalaki, akaagiza bibi yake wakaweze kuandaliwa kitu cha kula. Na walipomaliza kula sasa ndio wanauliza, yuko wapi Sara mkeo? Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi Sara mkeo? Maana walikuwa wamekuja kwa sababu majira ya Bwana yalikuwa yamefika, ili kwamba Mungu asionekane kuwa ni mwongo. Anamwambia kwamba nitakurudia majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atapata mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuletea huu ujumbe. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika maisha. Unaweza kufika mahali na ukaona ya kwamba umevunjika moyo, hauwezi kusonga mbele, hauwezi kurudi nyuma, hauwezi kwenda upande huu na upande mwingine kwa sababu ya zile hali. Lakini jua ya kwamba hata katika yote, mambo yote ambayo yamekuzonga, wale wachawi wa kule kwenu ambao wamekuzingira, jua ya kwamba mchana wa leo watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Itafika majira ya kwamba watainua mikono na waseme ya kwamba hatukuwezi tena, maana huyu Mungu unayemwabudu hatujaona mfano wake, hatujaona mtu kama huyu. Nao utainua mikono, utashangilia Bwana, maana Bwana wa uzima yuko ili kwamba akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa haya maneno ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Mimi Bwana nipo ili nikuokoe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao wako makanisani na wanapopiga picha kule kwao wanaona ya kwamba hata huku hakuendeki, kwa sababu ni wachawi ndio ambao wamejaa kule, ni waganga ndio ambao wamejaa ndani ya lile boma. Hata anapoenda nyumbani yuko wasiwasi moyoni. Lakini leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba watateta na wewe lakini hawatakushinda. Itafika majira watasema ya kwamba haina haja tena twende, maana Mungu ambaye anamwabudu ni Mungu mkuu, Mungu ambaye anamjua